وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر، عوناك يا معين. ربنا لا تمنعنا عن العلم بمانع ولا تقطعنا عنه بقاطع. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo ada, kabla ya kuanza darasa yetu nakumbushana kusoma Ikhlasi tatu kwa ajili ya kuwaombea Mungu wazee na mashehe wetu ambao kwa namna moja ama nyingine wao ni sababu ya sisi kuwa hapa na kuwa hivi tulivyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie rehema zake katika makaburi yao na awape yale kwa mazuri kwa mema walioyafanya katika maisha yao, na wasameh madhambi walioteleza kwa ubinadamu wao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu afanye makaburi yao kuwa ni bustani katika bustani za peponi, na wala asiyafanye makaburi yao kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni.
Amin. Amin.
Atujalie nasi pia na ndugu zetu katika imani tuwe na husnul khatima.
Amin.
Tukiwa na mwendelezo katika darasa yetu ya kila Jumatatu ndani ya wakati huu wa ma baina al-maghrib wal-isha, wakati ambao una siri kubwa katika baraka na una mengi yaliyomo ndani yake ikiwa utautumia vyema, lakini pia ndio wakati ambao mtihani mkubwa katika kuiharibu jamii ikiwa itakosa malezi yaliyokuwa bora na mwalimu aliyokuwa madhubuti katika kuutengeneza wakati ndani ya vijana wetu au ndani ya maisha ya mwanadamu. Wakati wa magharibi kwenda isha ni wakati ambao umebarikiwa kwa aina yake na una siri nyingi sana ndani yake ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka kwa makusudi ili mwanadamu apate yaliyomo ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusema katika moja ya hadithi zake, inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahat fata'arradhu laha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomuumba mwanadamu na akayaumba masiku ambayo mwanadamu maisha yake anaendesha ndani ya masiku hayo. Anasema inna lirabbikum fi ayami dahrikum nafahat, hakika si mengineyo, hakika mambo yalivyo, ana Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya maisha yenu, masiku ambayo mnayatumia kuendesha harakati zenu, masiku ambayo ni msingi mkubwa sana katika maisha yenu. Anauzungumza wakati hapo. Kuna baadhi ya masiku nafahat Mwenyezi Mungu ameyafanya kuwa ni masiku ya ziada katika kupata, pamoja na kile atakachokifanya mja amekifanya kwa level ile ile aliyofanya katika masiku mengine. Jambo ni hilo hilo moja, Lakini waweza ukalifanya katika siku kadhaa likawa malipo yake ni tofauti na vile ambavyo ungelifanya katika masiku ama ambavyo ulifanya katika masiku yaliyopita. Kwa hiyo Mtume anatuambia maneno haya kuonesha kwamba wakati huu kama wakati haufanani daraja, wenyewe unapishana kwa yaliyomo ndani yake. Wakati wa alfajiri kwenda adhuhuri si sawa na wakati wa adhuhuri kwenda alasiri. Wakati wa alasiri kwenda magharibi si sawa na wakati wa magharibi kwenda isha. Wakati wa magharibi kwenda isha sio sawa sawa na wakati wa isha kwenda alfajiri. Kila nyakati zina yake yaliyomo ndani yake. Tumekuwa tukiwaona sisi tokea zama hizo namna gani hii misikiti ilitumika baadhi ya nyakati zake kwa ajili ya darasa za kukumbushana, kusaidiana na kuwekana sawa yale ambayo ndiyo maisha yetu tumeyawekeza katika hayo kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake. Wazee wetu na mashehe wetu walikuwa wakiutumia wakati wa mabaina al-maghrib wal-isha. Utakuta misikitini kuna darasa kama hivi, lakini pia walikuwa wakiitumia wakati wa baada al-fajr. Ilikuwa ukipita katika misikiti baada ya alfajiri utakuta watu wanasoma. Ukipita katika misikiti hii baada al-maghribi pia utawakuta watu wanasoma. Basi hata katika maisha yako ya kawaida tu wewe mwenyewe unaweza ukajizingatia ama ukajifanyia uchunguzi namna unavyokuwa asubuhi kwenda mchana, namna unavyokuwa mchana kwenda jioni, namna unavyokuwa jioni kwenda usiku, namna unavyokuwa usiku kwenda asubuhi. Hauwi mtu yule yule. Kila kipindi kinavyokwenda kuna namna unavyobadilika. Kwa kila wakati una siri yake. Ile nguvu ambayo unayo asubuhi kwenda mchana yawezekana ndio kuchoka kwako, wakati mwenzio yeye ndio kuanza kwake na kuchangamka kwake. Mchana kwenda jioni yawezekana wewe ndio unafunga mahesabu, mwingine ndio kwanza kumekucha. Usiku yawezekana wewe ndio unarudi kulala, mwenzio ndio anatoka. Wakati namna ulivyokuwa na matokeo tofauti katika maisha ya mwanadamu. Sasa ukiujua wakati kwa ule utofauti wake na ukaweza kwenda nao kuutumia, basi kuna mengi utakayoyapata katika maisha yako. Waweza ukaona unafanya biashara na mtu, biashara aina moja, ofisi zenu ziko mtaa mmoja, na wote maisha yenu pengine yanafanana, au pengine wewe unasali swala tano, mwenzio hata mambo ya swala yeye wala hana habari nayo, lakini kila ukitazama mwenzio anapiga bao kwenye biashara, wewe kila siku mambo yanarudi chini. Pengine ukijifuatilia ni kukosa tu kujua wakati ni upi ndani ya maisha yako, unatofautianaje na uutumieje. Kuna vitu wala havifungamani na masala ya kiibada ndani ya maisha yako kabla ya kutazama kanuni zake. Uwezo wa Mungu upo wakati wote kwa namna yote anayoitaka yeye, lakini na yeye pia ndiyo ambaye ametutaka tuishi kwa kanuni na mipango, ni yeye Subhanahu wa Ta'ala. Chukua mfano wa hizi tu sala tano, kwamba pakikucha alfajiri tukutane msikitini kusali salatul fajri. Huu ni Uislamu na kupa mipango. Lakini ukishaswali alfajiri, muende mkafanye mambo yenu huko, mkahangaike, mfanye mipirika zenu, mtembee hapa na pale na kutafuta kwenu. Ikifika mchana jua linapinduka, pia paadhiniwe, mkutane tena kusali. Uislamu unakupa mipango hiyo. Baada ya dhuhuri, nenda kaendelee na mapambano yako. Alasiri tukutane tena, Baada ya alasiri nenda kapambane, magharibi tukutane tena. Baada ya magharibi, ukiwatazama wazee wetu wale waliokuwa wakiutumia vyema wakati, unakuta mzee akiingia magharibi msikitini ndio hatoki mpaka Isha, na kama siku ukimwona ameingia magharibi akatoka, ujue siku hiyo amefunga na kwenda kufutari, na akimaliza anarudi tena msikitini mpaka Isha. Akimaliza Isha ndio anarudi nyumbani kwake. Matumizi ya wakati na kuujua wakati wenyewe. Tulipata kusema siku moja kwa yale tuliyopokea kutoka kwa wazee wetu, mashehe zetu, walimu zetu, wakituelezea hata ule mgawanyo wa sala ndani ya maisha yenu wanadamu. Ilikuwa itoshe tu Mungu aseme kwamba, au Mtume hajatuelekeza sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanadamu kwa siku unatakiwa usali swala tano, ukaziswali zote pamoja, kama ambavyo tunakutana katika Ramadhani baada salatu al-isha tukasali tarawih, kwamba tunapiga kama ni warakaa 20 tunapiga 20, kama ni warakaa 8 watapiga 8, kama ni wale wasioeleweka leo kaswali 4, kesho 12, kesho kutwa 16. Anaswali kutokana na mudi yake ikoje, naye anapiga vile vile. Lakini wale watakaotimiza watapiga zile rakaa zao 20. Lakini ukija katika masala ya sala za faradhi, unaona kabisa kwamba kuna mipango unayopewa kwamba alfajiri wakati wake ni huu, itakapochomoza alfajiri ya kweli, adhuhuri mpaka pale jua litakapopinduka kutoka upande wa mashariki kuanza safari ya kwenda upande wa magharibi, hapa ndio adhuhuri inapoingia, usali hiyo adhuhuri. Tukaambiwa kwamba vile tukikutana alfajiri ni wakati tujuliane hali, tuulizane kwamba vipi nyumbani kwako bwana, salama? Mlivyolala, mlivyoamka huko, hakuna mgonjwa? Tumetimia katika mtaa wetu wote, tupo leo alfajiri hapa. Kila mmoja kama ana habari kuhusiana na familia yake ya tatizo ama lolote lile ambalo anahitaji kuwafikishia wenzie, awafikishie pale alfajiri ile. Kila mmoja akitoka anajua mipango yake atakavyoipanga kwamba nyumba fulani kuna mgonjwa tukamuone, nyumba fulani wenzetu wamepatwa na mtihani, kuna msiba. Mipango inasemaje? Mipango kuzika ni baada ya asri. Kwa hiyo mtu akitoka anajua kwamba ninakwenda katika mihangaiko yangu, lakini mtaani kwangu kuna msiba na maziko ni alasiri. Ndio pale ukaona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hata alipokuwa na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, ile siku alipowauliza walipokutana asubuhi katika moja darasa zao, akawauliza ni nani leo amefanya hili, ni nani leo amefanya hili, ni nani leo amefanya hili. Ikawa kila anachouliza anayejibu ni mmoja, wengine si wenye kujibu, kuonesha kwamba namna gani mwanadamu vile mnavyokutana mapema mkapeana habari, mkaambiana yale yanayohusiana na familia zenu, na pale mkaweza kushirikiana na kusaidiana kwa mipango ya maisha. Kuna watu wameajiriwa na kuna watu wao kila wakiamka na watafuta ajira, yani vibarua. Vile tukikutana alfajiri tukaulizana, vipi bwana wewe leo unadamkia wapi? Wale waliokuwa na kazi wakajulikana wanakwenda makazini mwao, wasiokuwa na kazi wakatoa taarifa, leo bwana, mpaka sasa hivi sijapata habari yoyote, hivi ninakwenda kuhangaika huko mjini, kwenda kupambana na maisha. Tumekuwa na maisha ambayo wakati mwingine kama vile maisha ya ndege, kwamba ndege yeye pakiamka asubuhi anatoka kwenda kutafuta, ilhali tumbo lake limebanda halina chochote, na akirudi jioni tumbo lake limejaa, hajui atakula wapi, yeye anakwenda kuhangaika kutafuta. Kwa hiyo tunao watu wakati mwingine hata ile bajeti yake ya leo tu hawezi kuipata mpaka atoke. Tukikutana alfajiri tukaambiana na tukajuana, kuna uwezekano wengine wakawashika wenzao mikono, basi sasa nenda kajiandae, saa 2 tukutane sehemu fulani, kuna kibarua pale utapata 200 300.
Tumekutana alfajiri tukaachana, kila mmoja katika mambo yake kaenda. Tukaja kuonana adhuhuri. Adhuhuri tutakapokutana tuulizane, ndugu yangu, wewe tokea alfajiri uliniambia unakwenda katika jambo moja mbili tatu, vipi umefanikiwa? Wewe mwenzangu uliambiwa unakwenda kutafuta huko ulipokwenda, vipi umepata chochote? Qalu min alqalili kimepatikanwa? Amepata, atakwambia nimepata. La hakupata, wewe umepata ziada, pengine ukamshika mkono, basi twende kwanza tukapate riziki ya mchana huu, alafu baada ya hapo tutaendelea mapambano kwa ajili ya wakati mwingine. Siku hazifanani ndugu yangu, usikate tamaa. Baada ya dhuhuri mkatoka mkaenda kupata chochote kitu, kila mmoja akaenda kupambana. Alasiri mkakutana tena mkaulizana, vipi tulipoachana adhuhuri, kuna tumaini lolote kwako? Maana jua ndo linazama hilo. Aliyepata kukwambia kwamba nimepata, aliyekosa kwa kuwa wewe umepata ziada, ama yeye kapata ziada wewe umekosa. Pale mkaambiana kama kuna lolote la kubangaiza tena wakati ule uliobakia mchache, mkashirikishana. Basi twende, kuna kijikazi pale ukapata walau 200 300. Magharibi kama hivi mkikutana, au ile ile asiri kwamba tumekutana, mambo yamekwenda bwana, mambo hayaeleweki na sina dalili ya kupata, na mimi pia sina mpango mpaka hivi sasa, lakini nilichokipata hiki basi na wewe shika walau 2000, watoto nao wakajiandae na kula dona baadaye. Magharibi mkikutana kama hivi mkaambiana yaliyojiri mchana kutwa, umekutana na changamoto gani, vipi, kuna lipi unalohitajia kuambiwa, una lipi la kuhitajia kuwaambia watu, kuna lipi la kusaidiana, kuna mawili matatu katika ibada yako huyajui, ukapata muda wa kukaa, bwana nisomeshe kidogo hapa, bwana niimbishe kidogo Qur'ani hapa, bwana nielekeze hapa kidogo, bwana niambie hichi kidogo. Magharibi kuna Isha. Isha mkaagana, kila mmoja akarudi nyumbani kwake na kutazama familia yake namna gani imekwenda. Na ndio maana ukimfuatilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila wakati aliuzungumzia vile inavyotakikana, albarakatu fil bukuri, kama mnakwenda kutafuta maisha na kupambana, damkeni mkatafute maisha mapema. Leo hii tumekuwa usiku tunakesha, alfajiri watu wanaosali ni wachache, na wakibahatika kusali hao waliobakia, ama hao hao wanaosali pengine baada ya sala ndio muda wa kurudi kulala tena. Jua linachomoza, wewe unakoroma. Maisha yetu ya leo haya, saa 2 ndio unaamka, unajivutavuta, unakwenda kutafuta, unakwenda kutafuta wakati ambao wenzako wote walowahi washapata baraka, washafungua milango yao. Mwenyezi Mungu watazama na kuwamiminia katika utafutaji wao, wewe ndio unakwenda unakuta mambo yamekwisha. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipouzungumzia wakati wa baada ya Isha, aliuzungumzia sio wakati wa kutembelea na kuulizana hali majumbani, manake ni wakati ambao baba amekwenda kuhangaika na kutafuta, sasa anarudi naye akae na mkewe wajenge maisha na familia yao. Wewe huku tena baada ya Isha, badala ya kwenda kwako unakwenda kumuona mwenzio, amjambo mundani, vipi mwana salama? Na ukiingia hauna hata mpango wa kuondoka, umekaa tu unafanya wewe kuelekeza remote, badilisho chaneli fulani nini, unataka mpaka uangalie vipindi vyako umalize pale saa 5 saa 6, mpaka wenyewe wanasinzia, wewe tena ndio unaaga. Wakati mwingine wewe unaaga, unawaambia, unawaamsha wenyewe nyumba yao waje kufunga milango. Imekuwa kama vile wewe ndio baba mwenye nyumba unatoka kwenda kutafuta. Namna gani tumekosa matumizi sahihi ya wakati. Kwa hiyo ukipata nafasi kama hivi, hakikisha kwamba unazitumia katika namna iliyokuwa bora, ili uweze kupata zile nafahati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya wakati katika maisha yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa yale ambayo yanaendana na haya tunayoyafanya, na tupate katika radhi zake zitakazotufikisha katika mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Darsa yetu leo tunaingia katika mlango ya swala.
Swala ndiyo ibada kuu katika maisha yako mwanadamu. Kama kuna ibada ambayo mwanadamu hatakiwi kupoteza hata lepe, ni ibada ya swala. Swala ni ibada ambayo mpaka ikifikia kwamba unaruhusiwa kuto kusali bila ya kulipa, manake wewe tena la hayata wala mamata, haujulikani uko wapi. Ndio sheria inakwambia huyu tena hawezi kusali. Ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameielezea kwa misamiati tofauti tofauti ndani ya Qur'ani, lakini kubwa zaidi ni ule msamiati unaoonyesha kwamba swala ndiyo maisha yako yalipo. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alilisema hilo, kuashiria kwamba swala ndiyo kila kitu katika maisha yako. Ukitaka mafanikio wewe swali, ukitaka uwe na hela wewe swali, maisha yako hayaeleweki wewe swali, dunia yako imekaa ndivyo sivyo, hakikisha unasali. Akhira yako pia hujui unapokwenda, vile vile hakikisha unasali. Sala faida yake ni kubwa sana na tengenekeo lake ni kubwa mno, ikiwa utajua namna gani ya kuifuatilia na kuweza kuizingatia katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja aya zake anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, ila akhir al-aya. Anasema hakika Mwenyezi Mungu anasema hakika ya sala tanha 'anil fahsha'i wal munkari, dasturi na mazoea ya sala kwa mwenye kuiswali, ikiwa ataiswali kweli, sala yenyewe inayo tabia ya kumkomesha mtu na tabia mbaya zisizofaa kijamii na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala, ukimkuta mtu anasali kisha bado anafanya mambo ya kishenzi yasiyoeleweka, huyo hasali bali anafanya mazoezi. Lakini yule mwenye kusali kweli, kama pameadhiniwa akasikia hiyo ni adhana, akatoka akaenda msikitini kusali, baada ya kukimiwa naye akasimama nyuma ya imamu, imamu aliposema Allahu Akbar, naye pia akafunga mikono vile vile mpaka salamu alaikum wa rahmatullah, naye vile vile wakaomba dua, akatoka akaenda katika mambo yake, akaisali kweli vile inavyotakikana alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha ukamkuta katika mambo ya kishenzi ya kitabia ambayo hayaendani, tabia ambazo Mungu amezikataza, tabia ambazo ni sumu katika jamii zetu. Kuwa na yakini kwamba huyu hasali, hata kama unaswali naye safu moja. Kwa nini? Kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Dasturi ya swala ni hiyo, na yeyote mwenye kusali mara nyingi kwanza hautengwa katika jamii. Kuna baadhi ya vijio unaweza ukaenda kwa kuwa wewe ni mtu wa kusali swala tano, ukiingia tu au pengine unakaribia kuingia, wenye kijiwe chao akapeana alama signal, ya bwana anakuja huyo khams salawatu huyo tena, haya tubadilishe upepo tena. Kitendo cha wewe kuingia, stories zimebadilishwa nini? Kwa sababu wewe khams salawat. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Lakini wewe unakwenda kijiweni, unakuta watu wanazungumzia masala ya kubeti, hawaogopi uwepo wako. Wanazungumzia masala ya zinaa, hawaogopi uwepo wako. Wanazungumzia masala ya wizi, hawaogopi uwepo wako. Na wewe unajulikana kila wakati pakiadhiniwa, jamani, nakwenda kusali hivyo. Baada ya sala umerudi pale pale, mnazungumza hayo, wewe husali. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo kipimo cha kwako wewe katika sala ni kujikagua katika tabia zako mwenyewe. Hivi zile tabia mbaya mbaya ambazo hazifai, ambazo haziendani na mwenye kusali, ninazo ama nimeziacha? Ukijiona unasali na tabia zile unazo, basi anza utaratibu wa kusali kuanzia leo, ujue hausali. Tuko na wewe msikitini tunasali, lakini baada ya Isha, kabla ya kwenda kwako, unapitia kidogo kwenda kwenye saluni ya kwenda kufanyiwa masaji miguu, unakwenda sijui kufanyiwa masaji za kichwa, sijui unakwenda kusuguliwa suguliwa kucha, na wewe hamna swala. Tunaswali wote baada ya Isha, umekwenda kidogo kutazama mkeka wa mwindi leo umepata umekosa, hamna swala. Tunaswali wote hapa, tukitoka hapa baada ya Isha, badala ya kwenda nyumbani kwako unapitia kwanza nyumba zisizoeleweka zisizokuwa na majina, hauna sala. Ubaya wowote ule. Mtume Muhammad sallam aliambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Tunaambiwa sote kwamba nyinyi mmekuwa ni umma bora uliotolewa kwa watu wote. Manake nyumati zilikuwa nyingi katika maisha ya dunia, lakini kuntum khaira umma, mmekuwa nyinyi ni umma bora. Kwa lipi? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mambo makubwa ni mawili, kwamba mnaamrishana yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa mema nayoyataka na kuyaridhia Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, wa tanhauna 'anil munkar, lakini pia hamwachani mkaendelea kuyadumisha yale mabaya mabaya, mnaambiana kweli. Imamu wewe kweli imamu wetu, lakini katika hili hapana, unakosea. Wewe bwana kweli mzee wetu hapa mtaani, lakini katika hili unakosea. Hakikisha tu kwamba kile unachoongea naye, vile unavyoongea umethibitisha ndivyo hivyo hivyo, usikurupuke. Sawa. Mmoja katika maimamu wakubwa alikwenda katika ibada ya hija siku moja. Alipofika kule ibada ya hija, ukafikia wakati wa kwenda kunyoa, naye akataa kwenda kunyoa. Yuko ndani ya haram, amekwenda saluni, anataka kunyoa. Kinyozi akamwambia, mkuja anataka kunyoa ya haji? Akamwambia naam. Akamwambia elekea kibla. Akamwambia naam. Akamwambia elekea kibla. Akaelekea kibla. Akamwambia kaa vizuri, tulia kama uko kwenye sala. Anampa masharti, maana yake usichate, usifanye hili, usifanye hili. Maana yake anamueleza mambo kana kwamba vile anaingia katika ibada nzito kweli kweli. Yule bwana kila alichoambiwa akafanya, kila alichoambiwa akafanya, akafanya. Alipomaliza yule bwana akamnyoa. Alipomaliza kumnyoa akamuuliza, bwana, haya yote ulioniambia nifanye, nielekee kibla, sijui nisicheze cheze, sijui nisitumie simu, sijui nisifanye hili, haya wewe umeyapata kitabu gani? Ndio Uislamu ama umepata kitabu gani haya? Akaambia, nimezoea mimi kuambia hivi mahujaji wakija hapa kunyoa wafanye hivyo, lakini hakuna kitabu chochote ambacho nimepata. Yule bwana mkubwa aliporudi kwa watu wake akamwambia, jamaa, someni elimu yote leo wanao vinyozi kwa masaluni. Manake ukienda huko ndo unaelekezwa dini kana kwamba wewe uliokuwa huku hauna chochote unachokijua katika dini yako. Sasa hayo mfano hayo ndio ambayo leo tuko nayo, kwamba waliokaa madrasa leo hawajui dini, waliokaa vijiweni ndio wanaojua dini. Wanaonekana kila siku wanakwenda kusomesha leo hawajui dini, bali wale ambao walisoma enzi hizo katika mitandao tena ndio wanaojua dini. Maimamu hawajui dini, maamuma ndio wanaojua dini. Haina maana kwamba imamu anajua peke yake, maamuma hajui, bali hakikisha lile ambalo unalomkosoa nalo mtu umelithibitisha kwa upande wa kielimu uko sahihi wewe na yeye hayuko sahihi. Tumefahamiana vyema? Sasa yote hii ni kwa sababu tunasali, lakini zile swala zenyewe hazina athari katika maisha yetu. Kwa mwisho wa siku sasa, hata wale ambao hawasali wanatuona sisi na wao ni daraja moja.
Hawaoni tofauti kwamba wewe unasali, lakini kutoka kusali ukirudi nyumbani unamtuma yule ambaye hasali akakuchukulie bidhaa zako za kujistarehesha ambazo zenyewe ni zimeharamishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona kwamba kumbe tofauti yako wewe na yeye ni wewe tu kwamba ukifika wakati wa adhana unatoka unakwenda msikitini, yeye baki nyumbani, lakini ukirudi ni yale yale. Sigara pengine mnavuta wote, bangi pengine mnanunua wote, mkitaka masala kwenda kuzini pengine kumbe wanawake zenu wote wako sehemu moja, mnaambiana. Au ukitoka nyumbani usiku unaambia bwana funga mlango leo sitorudi, na kwenda kwa shemeji yako fulani. Kila siku wewe una mashemeji wapya. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, idha ra'aytum ar-rajula ya'tadu al-masajida fashhadu lahu bil iman, mkimuona mtu anaizoea misikiti, maisha yake ni msikitini yeye, alfajiri kakimbilia msikitini, adhuhuri yuko msikitini, alasiri yuko msikitini, magharibi yupo, isha yupo, akipatwa na msiba kakimbilia msikitini, akiwa na sherehe ameingia msikitini, akiwa na jambo la zito la kutaka kutatuliwa anakimbilia msikitini, akiwa na mipango amepata neema anataka kutumia anakimbilia kwanza katika msikiti. Mkimwona mtu maisha yake yeye ni msikiti, ndio huyo ambaye leo tunamuita khamsu salawat, majina ambayo tumepeana mitaani, huyo khamsu salawat. Ukimwona mtu khamsu salawat, fashhadu lahu bil iman, mshuhudilie kwamba huyu ana imani ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu kule msikitini anapokwenda kule anakwenda kukutana na ibada ya sala, na sala ndio ambayo inayomwambia inna salata tanha anil fahshai wal munkari. Asubuhi alipoamka ameanza na ibada ya sala. Sala inamwambia kwamba kuna Mungu katika maisha yako, hakikisha kila unachoenda kutafuta umemtanguliza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yako. Kwa hiyo akitoka alfajiri anajua kwamba Mungu ndio kila kitu katika maisha yangu, anakwenda. Akija dhuhuri kusali anakumbushwa mapambano anayoyafanya, usisahau kuna Mungu na yeye ndio mpangaji na yeye ndio mfunguaji mambo. Anakwenda kutafuta. Akirudi alasiri anaambia usikate tamaa, kuna Mungu katika maisha yako, na yeye ndio anasemaje, la taqnatu min rahmatillah, nenda kapambane tena. Magharibi akija anaambiwa tena usisahau, iwe umepata iwe umekosa, Mungu bado yupo ndani ya maisha yako. Kwa hiyo sala umuhimu wake ni mkubwa sana ikiwa tutaiswali kweli, lakini ni ibada ambayo haitokuwa na thamani ikiwa tunaiswali kimazoea kama ambavyo leo wengi tunasali katika sura hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake nyingine alisema, as-salatu miftahu kulli khair, as-salatu imaduddin, sala ndio nguzo ya dini, as-salatu miftahu kulli khair, na sala ndio ufunguo wa kila khairi katika maisha yako. Hapa unakutana mtu anakuuliza, bwana, wewe umetuambia Mtume anasema as-salatu miftahu kulli khair, mbona mimi naswali sana na mambo yangu hayafunguki? Ni swala ipi ambayo miftahu kulli khair? Ndio hiyo hiyo. Na pengine hata wewe hapo ulipo unajiuliza, naswali sana lakini mbona mambo yangu hayaendi? Umejikagua kila sehemu kwa vizuri? Naam, nimejikagua, sina tatizo na wazee wangu, ninawatendea kila wema, sifanyi dhambi yoyote, ninasali sana, lakini Mungu anipi? Sio Mungu hakupi. Ile kauli yenyewe Mungu aliyosema, wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu, wakikuuliza wewe Muhammad kuhusiana mimi Mola wao subhanahu wa ta'ala, waambie fa inni qaribun, nipo karibu sana tu. Tena ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya kila mwenye kuomba pale anapoomba.
Nikuulize, unapoomba unategemea kupata tu? Mwenyezi Mungu hakusema nampa kila anayeomba, kasema namjibu kila anayeomba. Inawezekana wewe unachokiomba wakati ule unaomba sio wakati sahihi kwako. Kila ukija msikitini unasali, unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana atina fid dunya hasana, Mwenyezi Mungu nipe katika dunia wema. Sawa? Manake wema katika dunia ni maisha mazuri. Sawa sawa. Na maisha mazuri ni yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitaja mambo manne kuhusiana na maisha ya mwanadamu mazuri. Katika hayo alitaja baitul wasi', kuwa na nyumba yenye nafasi kwa familia na mahitaji na watu wanaokuzunguka, kuwa na jirani mwema, kuwa na kipando kizuri. Takriban mambo manne Mtume ameyataja. Sasa wewe kila siku unaomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, alafu ukija ukiangalia nje kila siku unakula dagaa. Sasa hii rabbana atina fid dunya inamhusu nani? Kila siku unahangaika wewe na mwenye nyumba, mnapishana tu nyumba, yaani mpaka mwisho wa siku umezoea, unajua ufunguaji wa mlango wa mwenye nyumba wako, kwamba uko chumbani unasikilizia mlango unafunguliwa, mwenye nyumba huyo. Unamwambia mwanao au unamwambia mkeo, akiniulizia mwambie sipo. Unangoja ufunguaji wake, unamsikia katoka huyo, na wewe ndio unatoka. Sasa mbona maisha yenyewe hayakai sawa? Iko wapi hiyo nafasi ya rabbana atina fid dunya hasana? Iko wapi hiyo nafasi ya salatu miftahu kulla khair? Nimefungua biashara yangu mimi, mambo hayaendi, na ndio ninasali swala tano. Jirani yangu hajui chochote katika ibada za swala, lakini kila anachoweka kinakwenda, kila anachotaka anachokipangilia. Akisema kwamba huu mwezi wa 10 plani yangu faida nitakayoipata mwezi wa 10 na mwezi wa 11, mwezi wa 12 nitafute goli nyingine Kariakoo hapo, nifungue biashara nyingine Januari ianze. Nikifungua Januari, kama ni biashara ambayo msingi wake milioni 10, nataka Mungu alifanyie wepesi katika hii milioni 10 ambayo nitakaanza nayo Januari, basi ikiwezekana ndani ya kila mwezi niingize milioni 15, yani 15 faida. Na pengine kila akifanya hivyo anafanikiwa, lakini hajui chochote katika sala. Ukimwambia twende tukasali, ya muda hana. Sasa huyu anapataje? Na mimi ninayesali kila nikisali nikirudi pale ndio biashara inazidi kudorora. Mbona mambo hayaendi? Mwenyezi Mungu amesemaje kule? Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu anajibu maombi ya kila mwenye kuomba. Masala sio kwamba mbona upewi kile unachokiomba. Masala ni kwamba ulipomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulimwambia Rabbana atina fid dunya hasana, e Mwenyezi Mungu nakuomba unipe katika dunia maisha mazuri. Manake hasana hapa ni maisha mazuri. Wa fil akhirati hasana, na akhira pia ukanipe maisha mazuri. Wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya wapi? Ya motoni. Umetaja dunia maisha yawe mazuri, ukataja akhira maisha yako yawe mazuri, ukataja huko kwenye kwenda peponi na motoni, Mwenyezi Mungu akupeleke peponi akukinge na adhabu ya moto. Sawa sawa. Mwanadamu katika vituo alivyoumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameumbwa katika vituo visivyopungua vitano. Anatoka katika kila hatua moja kwenda hatua nyingine, katika alamu ruhi, katika tumbo la mwanamama anakuja duniani. Duniani ni kituo namba 3, lakini ndio kituo ambacho mwanadamu ana uhuru wa kufanya kila anachokitaka kwa namna anayoitaka yeye, ikiwa kama ataamua kufuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kufanya, na kama ataleta ukaidi pia ataweza kufanya. Ni duniani. Kituo kinachofuata cha barzakh na kwenda peponi na motoni, vituo hivi vinatengenezwa na kituo cha duniani.
Yaani duniani hapa ndio unaitengeneza akhira yako, duniani hapa ndio unaitengeneza pepo yako unayohitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake duniani unapozaliwa mwanadamu ni mfano wa yale maneno anayotuambia majaji wa mashindano ya Qur'ani. Jaji wa mashindano ya Qur'ani ukikaa kwenye kiti anakuambia, si umekuja kwenye mashindano ya Qur'ani? Mshiriki akikaa kwenye kiti chake pale ili aulize maswali, tayari ana maksi zote 100, ana zote. Akianza kuulizwa swali, yeye mwenyewe sasa namna atakavyojibu yale maswali ndivyo atakavyokuwa anaamua kujipunguzia maksi kutokana na usomaji wake mwenyewe. Hii ndio kanuni ya watu wa mashindano ya Qur'ani. Ukikaa kwenye kiti unazo maksi zako 100. Baada ya pale unaanza kuulizwa, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath. Umeulizwa hili swali, utajibu vipi? Kuanzia hapo ndo unachagua zile 100 ambazo ninazo niendelee kubaki nazo au nizipunguze punguze mpaka zikibakia 60, 50 ama 80 ama 70. Sasa mfumo huu ndio mfumo wa maisha ya mwanadamu hapa duniani. Mwenyezi Mungu akikuleta duniani, vile ukizaliwa tu tayari wewe ni wa peponi. Kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila mtoto huzaliwa katika umbile la asili. Fa abawahu imma yuhawidanihi au yunassiranihi, yawezekana wazazi wake aidha wakamfanya kuwa ni Yahudi au wakamfanya kuwa Nasara. Sawa sawa. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu kalamu yake imenyanyuliwa, lakini katika hawa ambao imenyanyuliwa kalamu yao haiandiki matendo anayoyafanya ni pamoja na mtoto mdogo mpaka pale atakapobaleghe. Rufia alqalamu an thalatha, imenyanyuliwa kalamu kwa watu wa aina ngapi? Tatu. Katika hawa aina tatu mmojawapo ni mtoto, pale anapozaliwa kalamu yake haiandiki chochote mpaka pale atakapobalighi, ndio daftari lake linafunguliwa kuanza kuandikwa matendo yake. Ina maana huyu alipozaliwa tayari pepo anayo. Sasa anaitaka pepo au moto? Ni pale atakapobalighi ndio atachagua mwenyewe, niendelee na utaratibu wangu wa kule kule kubaki peponi ama ni utafute moto kwa majanga yangu mwenyewe. Duniani ndio kituo cha matendo hayo. Kwa utakachokifanya duniani ndio ambacho itatengeneza wapi? Dunia yako, ikatengeneza akhera na kutengeneza kwenda peponi ama motoni. Unapoomba sasa, rabbana atina fid dunya hasana, umeomba duniani maisha mazuri. Lau kama ungeliishia hapa, Mungu angekupa tu vile ulivyotaka. Sawa sawa. Lau kama ungeliishia hapo hapo, rabbana atina fid dunya hasana, Mungu nipe duniani maisha bora, pengine Mungu angekupa hapo hapo, ungefungukiwa wewe na mambo kwa namna unaoitaka na usioitarajia. Lakini mbele ukaongeza rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, na mwisho ukamalizia kabisa waqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu anakujua wewe katika maisha ambayo amekuumba nayo na namna ulivyo, anajua kabisa huyu mja wangu huyu, kwa namna ninavyomuona huyu, nikimpa pesa huyu duniani hapa, akhera huyu ameharibikiwa. Huyu nikimpa maisha mazuri hapa, kwa namna ambayo yupo nayo na ninayomuona nayo, atakuwa yeye ndio kibri, yeye ndio jeuri, yeye ndio fedhuli, ataacha mambo ya ibada, atakuwa ni mshenzi wa kitabia. Pepo yake haipo katika utajiri. Mungu ametuumba tofauti duniani. Kuna watu pepo yao wataipata kupitia utajiri wao, na kuna watu watapata pepo kupitia umasikini wao, na kuna watu watakosa pepo kwa sababu ya kule kuwa wao matajiri, na kuna watu wataikosa pepo kwa sababu wao ni maskini. Kwa hiyo inawezekana vile unavyoomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, Mwenyezi Mungu anakusikia, anakujibu, lakini tu kwa sababu wewe unataka upewe. Mungu anakujibu kwa ile maneno yako ya mbele, wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, majibu yangu kwa mja wangu huyu, Ni kutompa hayo maisha mazuri ya kidunia. Nikimpa duniani hapa itakuwa nimemdhulumu wapi? Huko akhera ambako nako pia ameomba maisha mazuri. Na Mwenyezi Mungu hana sifa ya kumdhulumu mja wake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mungu hana sifa ya kumdhulumu mja wake. Kwa hiyo wewe kubaliana na hali uliyokuwa nayo, usiache kumuomba, endelea kumuomba kwa sababu la taqnatu min rahmatillah. Lakini pia usiseme kwamba Mungu hanijibu. Mungu anakujibu kwa sababu wewe unachokiomba upate duniani na wapi na akhera. Mungu anajua kwamba kwa maisha yako ya kidunia namna yalivyo, nikikufungulia hapa akhera nimekukosa. Kama ambavyo wewe mwenyewe pia nyumbani kwako na watoto wako, kwa daraja ambazo wako nazo, kwa akili ambazo wameumbiwa nazo, unajua kabisa mwanangu huyu akienda shule nikimpa 2000 nikamwambia chenchi yangu anirudishie, itarudi. Huyu nikimpa 2000 hata nimalize misamiati yote kumsisitiza arudishe chenchi, ndio imekwenda. Kwa hiyo huyu unampa hata hela ikiwa ya chenchi unampa, mwambia utarudisha chenchi yangu, atarudisha. Huyu ambaye huyu bwana mpe pesa yake kamili, huyo harudi na chenchi yake. Na kweli ukimpa 2000 atakwenda kwa mwisho wa siku atakachorudi nacho kanunua puto, kanunua si kitu gani, si kitu gani, kitu gani, hela yote imefanyaje? Imekwisha. Sasa namna unavyokwenda nao tofauti kwa daraja zao, unazingatia kwamba namna gani wao wanapokea kile utakachowapa. Kwa hiyo na sisi pia tunapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujibu wakati wote, kwa sababu Mungu hawezi kuahidi alafu akaenda kinyume na ahadi yake. Lakini namna gani anatujibu kutokana na namna gani sisi wenyewe pia tunamuomba katika maombi yetu. Tumefahamiana vyema? Tunarudi katika msingi wetu, as-salatu miftahu kulla khair, sala ndio ufunguo wa kila khairi. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika ibada yetu ya sala. Swala katika wajibu wa kuiswali kwake, kama ambavyo tumesema mwanzo, Muislamu ikiwa umekamilisha masharti yasiyopungua manne, wengine wanataja matano na kadhalika, ukiyakamilisha yale, wewe swala kwako ni wajibu. Sawa? Alislamu, Uislamu, wewe ni Muislamu, ndio sharti la kwanza hilo. Lakini la pili, al-aqlu, kuwa na akili timamu. Wewe ni akili unayo au mwenda wazimu? Akili ninayo, sharti la pili hilo. Sharti la tatu, at-tamyiz, kuwa na uwezo wa kupambanua. Sawa sawa, kuwa na uwezo wa kupambanua kwamba haya ni maji, haya ni mapovu, haya ni maji, hii ni juisi, hii ni chumvi, hii ni sukari. Tunaelewana vyema? La tatu. La nne, annaqau min alhaidhi wan nifas, ni mwanamke kutakata kutokana na hedhi na nifasi. Manake kumaliza ule muda wake wa kuwa na hedhi na akajitaharisha, na kumaliza ule muda wake wa nifasi na akajitaharisha. Pametajwa hedhi na nifasi, hapajatajwa janaba. Sheti uwe makini na uelewe. Sawa? Kuna watu hao wana itikadi kwamba kama usiku alikutana na mkewe akalala bila ya kukoga, alipoamka kushakucha jua limechomoza, itikadi yake eti kwamba haruhusiwi tena kusali. Hakuna itikadi hiyo wala hakuna kauli hizo. Kakoge ulipe sala. Tumefahamiana vyema? Kwa sababu janaba si haihusiani na masala ya masharti ya mtu kuwajibikiwa kusali. Ya nani na wajibu wa kusali? Wewe ukiwa na janaba, huna janaba, wajibu wa kusali unao. Ni mwanamke tu pale anapokuwa kipindi chake cha hedhi, wajibu wa sala hana. Pale anapokuwa katika nifasi, wajibu wa sala hana. Tumefahamiana vyema?
Na jambo la tano, albulughu, kubaligh, kwa sababu mtoto mdogo anasali, lakini ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema muru auladakum bisalati li sab'in wadribuhum li'ashrin, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na miaka 7, wadribuhum li'ashrin, wakifikisha miaka 10 anzeni kuwapa vijiadhabu vitakavyowakumbusha na kuwaonesha kwamba sala ni muhimu katika maisha yao. Wachapeni chapeni kidogo wajue kwamba kumbe kuacha sala haifai. Maana yake unakwenda katika umri wa kufanyaje? Wakubalighi, wakibalighi yao madaftari yao yataanza kuandikwa matendo yao, iwe tayari washazoea utaratibu wa kusali kwao. Tuko pamoja ya jamaa? Kwa hiyo masala ya kwamba mwenye janaba haruhusiwi, hana wajibu wa kusali, wajibu wa kusali anao. Na tukisema wajibu, tunachomaanisha ni kwamba hata kama hukusali wakati ule itabidi uje ufanyaje? Ulipe. Wewe si una janaba wakati ule huwezi kusali, maanake ile sala ikikupita ni deni utakuja kulipa. Ametajwa mwanamke katika masala ya hedhi na nifasi, kwa sababu mwanamke akiwa ndani ya hedhi, ule wakati yuko ndani ya hedhi, zile swala zinazompita hata kuja kulipa, amesamehewa. Ndio maana hapa akatajwa kwamba mwanamke akiwa katika hedhi hana wajibu wa kufanyaje? Wa kusali. Akiwa ndani ya nifasi hana wajibu wa kufanyaje? Wa kusali. Lakini nao pia wana kigonjwa kimeingia kinakula swala zao pasina wenyewe kujijua. Mwanamke sheria ilivyo, tudokeze kidogo hapo kwa ajili ya kusaidiana na kuwasaidia. Sawa sawa. Mwanamke anapoingia katika hedhi, kuna wanawake huingia katika hedhi zao ama katika vile vipindi vyao vya nifasi, wakaja kumaliza wakakoga wakajitayarisha kwa ajili ya ibada zao, kwa kuto kujua wakabakisha baadhi ya swala ambazo ni wajibu kwao, walitakiwa waziswali. Sawa sawa, tuliweke wazi kwa namna hii. Mwanamama ameingia katika ada yake ya mwezi mchana, tuchukulie saa 7 swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri inaingia saa ngapi? Au inaingia wakati gani? Ni kwa jua kupinduka, si ndio? Tuko pamoja? Au pia hatujui wakati wa dhuhuri? Adhuhuri inaingia kwa jua kupinduka. Jua la saa 6 ni jua la utosi, sawa sawa. Maanake jua limetoka mashariki likafika katikati ya utosi, hapa ni saa 6. Linakuja linapinduka kuanza safari ya kwenda kuzama, maanake linakwenda magharibi, sawa sawa. Safari yake inayotoka hapa katikati kwenda magharibi ndiyo swala ya dhuhuri inapoingia, sawa sawa. Tuchukulie kwa nyakati zetu za sasa, huwa tunaadhiniwa hapa saa 7 kasoro dakika 20, 6 dakika 40 panaadhiniwa kwamba dhuhuri imefanyaje, imeingia. Tumeelewana? Tokea pale palipoadhiniwa, maana yake tayari ni wajibu wa swala ushaingia ya dhuhuri. Adhuhuri hii inakwenda mpaka saa 9 pengine na nusu. Unapomalizika wakati wa adhuhuri, moja kwa moja unaingia wakati wa alasiri. Tuchukulie 6:30 imeingia adhuhuri, mpaka 9:30 adhuhuri inamalizika. Sawa. Huyu dada au huyu mwanamama ameingia katika ada yake ya mwezi saa 8 mchana. Tumeelewana vyema? Ameingia kwenye ada yake ya mwezi saa 8, wakati adhuhuri imeingia toka saa 6:30, ama ameingia saa 7 kamili, chukulia kwamba kuna nusu saa tayari adhuhuri ishaingia. Imeingia ada yake ya mwezi ilhali yeye hajafanyaje? Hajasali. Mwanamke huyu atakapokuja kujitaharisha baada ya kumaliza hedhi yake, hii ya dhuhuri anatakiwa ailipe, kwa sababu adhuhuri iliingia ilhali yeye ana wajibu wa kuiswali, lakini tu hakuswali. Tuko pamoja? Vile vile mwanamke anapomaliza wakati wake wa hedhi, asubuhi akathibitisha kwamba mimi tayari shakatika ada yangu, anatakiwa haraka akafanyaje? Akakoge. Sawa. Ikitokezea hakukoga, ikapita adhuhuri bado hajajitaharisha, imepita alasiri bado hajajitaharisha, imepita magharibi bado hajajitaharisha, imepita mpaka isha bado hajajitaharisha. Baada ya isha, kwa kuwa mumewe akaribia kurudi, ndio ngoja nikakoge nijitaharishe. Zimempita swala ngapi? 4. Alimaliza tokea asubuhi, lakini tu hakukoga, amekuja kukoga usiku ama jioni. Mwanamke huyu tokea pale alipothibitisha kwamba damu yangu imekatika haitoki tena, swala zote zilizokuja baada ya pale ni madeni kwake, anatakiwa ayalipe. Kule kuchelewa kukoga ni jukumu lake mwenyewe, ni maamuzi yake yeye. Ni sawasawa na wewe tuliposema mwenye janaba kwamba usiku umekutana na mkeo ukawa haukukoga, ukaamua kulala na janaba lako, umeamka wakati wa alfajiri ndio huo unamalizika, ah, sijakoga janaba, nikisema mpaka nikakoge nije huku kusali itakuwa alfajiri wakati ushapita. Kakoge usali, kwa sababu kule kulala nalo ni maamuzi yako. Ulikuwa una uwezo usiku ule ukakoga ukalala ukiwa tahara. Kwa na huyu mwanamke naye kama amemaliza wakati wake tokea asubuhi kwamba mimi ni shakata, anatakiwa koge aanze ibada. La hakukoga na kuanza ibada zake akaamua kujichelewesha, basi ile adhuhuri iliyompita ni deni kwake, alasiri iliyompita ni deni kwake, magharibi ni deni kwake, isha ni deni, akikoga zote azilipe zile. Na ile ya mwanzo kule ambako kama alianza ndani ya wakati wa swala ambao tayari ushaingia, lakini tu hakuswali swala ile, vile vile atakuja kuilipa. Kuna mtihani mkubwa sana wa dada zetu, mama zetu na wake zetu hapa. Tuwasaidieni ili wapunguze yale madeni ya sala waliokuwa nayo. Unakuta mwanamama mwingine amemaliza, lakini tu kuoga hawezi kukoga sasa hivi kwa sababu alisuka marasta mpaka akafumue, pengine alibandika makucha kwa sababu alikuwa kwenye ada zake mpaka akatoe kule. Kwa akiangalia ratiba zake leo, mara sijui ana vikoba, mara sijui kuna kikao cha kitchen party, mara sijui kuna kikao cha nini. Akiangazia ratiba, mpaka nikimaliza itakuwa muda ushanibana, nitakwenda kesho. Kesho nenda, lakini ujue kwamba una deni la sala unalotakiwa kulilipa, na sala utaratibu wake ni ule ule, namna unavyoichelewesha kwa makusudi kulipa utalipa, lakini pia dhambi ya kuichelewesha sala kwa makusudi pia utaipata vile vile. Sala, inna salata kana ala almu'minina kitaban mawquta, Mungu ameziwekewa nyakati swala. Basi hata wewe mfanya biashara, kwamba dhuhuri wewe uko dukani, wateja wamekaa wengi, wanakuja wanapishana, huyu anaingia huyu anatoka, eti ukashindwa kwenda kuswali kwa sababu nikitoka wateja wangu watakosa huduma, mpaka inakuta alasiri hapo hujaswali ya dhuhuri, ukaja kukutanisha alasiri na dhuhuri pamoja. Lipa dhuhuri yako, lakini dhambi ya kuichelewesha dhuhuri zipo pale pale, utajuana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tustiri katika haya.
Amin.
Kwa hiyo haya ni masharti takriban 4 mpaka 5, yatazame. Wewe ni Muislamu, una akili timamu, una uwezo wa kupambanua. Je, kama ni mwanamke huna hedhi, huna nifasi na umebaleghe, haya matano yakitimia haya kwamba vote hivyo umeepukana navyo, basi tayari wewe una wajibu wa kusali, nenda katekeleza ibada ya sala. Lakini masala ya kusema wanaume wengi siku hizi nakuta vijana wanaambia twende tukasali bwana, na udhuru bwana, Mwanamume unakuwaje na udhuru? Sawa sawa, au nirudie tena? Kuna biashara katika maisha yako mwanadamu, ni biashara msingi wa kutegemea maisha yako yaendeshe hapo, na kuna biashara ni kwa ajili ya kusaidiana mambo muhimu katika jamii. Hilo unalijua ulijui? Haulijui? Sisi tunaokaa mbele mbele huku na kuombaomba dua tunayajua sana. Alishapata kuja mtu mmoja siku moja, akaja, shekhe, bwana naomba uniombee Mungu, mambo hayaendi. Vipi bwana, wafanya biashara kitu gani bwana? Sasa wakati mwingine kunakuwa kunasaidia huku kuuliza uliza. Mtu akwambia niombee Mungu, sikurupuke tukamwombea Mungu, muulize kwanza. Inawezekana anachokwambia umuombee Mungu na namna nyingine ya kumuelekeza. Kwa hiyo kaja siku hiyo, bwana shekhe, naomba uniombee Mungu, bwana imam, baada ya sala mambo hayaendi vizuri, biashara zimesimama kabisa. Kama Mungu tukamsema, biashara haziendi, kwani unafanya biashara gani? Na kwa nini haziendi? Umechunguza? Sije kwa labda mwenyewe una changamoto katika biashara zako tu za kawaida, katika upande wa kanuni na taratibu za kibiashara. Akasema hapana, kila kitu kiko sawa. Hapo nyuma hapo mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana, lakini sasa hivi shekhe, mambo yamekwama kabisa, yaendi. Kila nikijaribu kumuuliza biashara gani, ananizungusha zungusha. Nikaona huyu ni mbane hapa hapa. Tumekwenda mwisho wa siku akakubali kutaja biashara. Shekhe, mimi niko hapo karibu na nani hapo Muhimbili hapo. Karibu na Muhimbili. Naam, ndo na ofisi yangu pale. Navuta ile jiografia ya Muhimbili peka karibu. Nakuta kwamba hapa stendi kuna vibanda banda vya chipsi, sijui chai, vyakula maana yake. Kuna maduka maduka ya dawa pale. Unauza dawa, unauza vyakula, ama unauza nini maeneo yale? Asmaa, yani ukitoka hapa barabara kubwa hii ya kwenda Tambaza hii, unakuja kushoto hapo. Kabla kuona kuunja kwenda Muhimbili pale. Hapa ndo kuna ofisi yangu hapa. Navuta picha pale, kuna ofisi gani? Nikamwambia zile ofisi za kulia. Akasema naam, ndo pale pale. Nikamwambia yale majeneza. Akasema naam. Kwa hiyo nataka dua Mungu akufanyie wepesi katika biashara ya majeneza. Maana huyu anaomba dua ya nini huyu? Watu wafe. Biashara ya majeneza ili uuze watu wafanyaje? Si watu wafe kwanza. Muuza majeneza, muuza sanda, mchimba makaburi. Hizi sio kazi ambazo ndio uzifanye tegemezi katika maisha yako. Si tunaelewana? Yaani wewe kuwa na biashara nyingine, hizi zifanye kwa ajili ya watu, kwamba ikitokezea mtu amekufa pasikosekane jeneza la kusafirisha nini? Mwili. Ikitokezea mtu amekufa, sanda hiyo imepatikana. Ikitokezea mtu amekufa, tuweze kuchimba makaburi. Lakini wewe ndio umekaa toka asubuhi, unaaga nyumbani kwako, unakwenda kazini, unakwenda wapi? Unaenda kufungua duka la kuuza sanda. Kwa hiyo asipokufa mtu ndani ya wiki moja umekufa njaa. Walimu akipiga simu kwa mashuleni, bwana vipi kuhusu ada ya mtoto wako, mwanao anadaiwa ada hapa. Sawa, nipeni kama wiki mbili tatu, unajua mambo kidogo yameyumba yumba, inshallah naamini ndani ya wiki mbili mambo yatafunga funguka kidogo. Ina maana wewe una albadili kubwa, wewe watu wafe wafe huko hospitali uuze sanda na majeneza yako. Kwa hiyo kumbe bwana aliposema kwamba hapa katikati mambo yalichangamka sana, lakini sasa hivi mambo yameyumba. Tukaona kumbe kipindi cha corona mambo yalichangamka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tujue kwamba tunaposali tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu, na Mungu anatufungulia na anatujibu majibu yale yanayostahiki kutokana na vile tunavyomuomba. Tusiwe na shaka na wala tusiwe na hofu juu ya vile ambavyo tunamuomba Mungu katika majibu yake. Lakini pia tuwe na tabia ya kujikagua kama kweli tunasali, tabia ambazo Mungu hazipendi lazima tuziache katika maisha yetu, kwa sababu ndiyo matokeo ya yule anayesali. Anayesali lazima aache tabia za hovyo hovyo. Anayesali lazima aache tabia zisizompendeza Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Anayesali lazima awe ni mtu mwenye manufaa katika jamii, Iliyostaarabika na iliyoelewa kwamba nani aliyetuumba na tunaishi kwa kufuata kanuni za nani na tunaishi kufuata misingi ya nani. Lakini anayeswali pia ni manufaa hata katika jamii ya kishenzi. Kwa zile swala zake yeye ni manufaa katika jamii ile, na anaweza akawa ni msaada hata sababu ya kuwaongoa wale ambao wamepotea ama wamepinda katika maisha yao. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kudumisha swala tano sisi pamoja na vizazi vyetu na familia zetu na ndugu zetu ambao wapo katika majukumu yao mbalimbali, na tujitahidi kazi zetu na biashara zetu zisiwe sababu za kukosa kusali, bali ziwe ni chachu za kuzidisha kusali kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.